Hello everyone, karibuni sana kwenye season 2 ya Funguka na Reytox ndani ya Reytox Pro Network. Leo hii on this season our first guest ni Rose Oscar Philip ambaye ni mshiriki wa Miss Tanzania 2020, lakini vile vile alishinda Miss Ocean 2020 na pia akashinda Best Eyes kwenye Miss Ocean 2020, na macho yake kweli yanavutia, lakini ni mwigizaji. Lakini the best job that I love about her is that she's a traveler. Rose, karibu sana kwenye Funguka na Reytox.
Asante.
Okay. I don't know why, lakini nikikuangalia right now, nikiangalia pia na picha zako kule Instagram page yako, you remind me so much of Ceci. Ceci yule wa Lukamba ambaye na yeye alikuwa ni model ambaye yupo Marekani sasa hivi.
Okay.
I don't know, unamjua Ceci?
Yeah, namjua.
Okay, are you guys friends au mnajuana kwenye Instagram?
Ah, no, waga namuonaga tu Instagram basi. Yeah.
Okay, do you follow each other au nini?
Mi nilimfollow.
Okay.
Yeah.
All right. Hujawahi kumtafuta labda?
Ah, no, sijawahi.
Okay. Do you see any resemblance wewe kwa Ceci, like on what you do na yeye?
Ah, sijui.
Okay, Rose, karibu sana.
Asante sana.
Okay, tunajua wewe kwamba ulikuwa mshiriki wa Miss Tanzania 2020, lakini pia ni mwigizaji and you're doing a lot.
Yeah. Yes.
Okay? Kwa wale watu ambao hamjui Rose ni nani, okay? What is your background? Rose ni nani?
Okay. Kwa majina anaitwa Rose Oscar Philip. Ni mtu wa Mbeya na miaka 20.
Right.
Ah, no, sorry. Na miaka 30. Si tuikate turudie.
Ah, it's okay. Remember, no, it's okay. Hey, you can be 20 on the inside and 30 on the outside.
Ishaza 29 kata mpaka 30. Ui, najirudisha.
Okay. Kwa hiyo una miaka 30 na mtu wa Mbeya.
Na miaka 30. Yeah, ni mtu wa Mbeya.
Okay. Alright. Na tunajua sasa kwenye career wise una vitu vingi sana ambavyo unavifanya. Tuende kwenye career wise, na amini kwamba mtu leo akipitia page yako ya Instagram and what they see there ni mtu fulani hivi ambaye she's successful, mtu ambaye tayari kishajipata.
Yeah. Yeah.
Wengine wanaweza kuhisi kwamba huyu ni mtoto wa kishua, yani huyu ni katoka ushuani. And to those people ambaye wanaangalia labda tu on Instagram, wanaweza kuhisi kwamba kwenye maisha yake, yani maisha yake yeye ni easy, hajawahi kupata shida huyu mtu, yani itakuwa yani kwa matajiri, kwa hiyo it's easy for her and what not. Kwa wale watu ambao wana kujua tu kupitia Instagram na hawajui undani, right? What do you have to tell them? Ambao yani kuna wale watu ambao wanahisi kwamba wakikuona tu, ah, huyu pesa anazo, kwao zipo.
Yeah. Yeah.
In other words, swali la kwanza ni kwamba je, do you consider yourself kuwa mtoto wa kishua?
Hapana kwa kweli. Mimi nimetokea kwenye familia ya kimaskini.
Okay.
Familia yangu ni ya kipato cha chini kabisa, lakini namshukuru Mungu nimefanikiwa kidogo hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa yani maisha yenu ni ya kawaida.
Maisha yetu yalikuwa ya kawaida sana, nilikuwa naishi na mamangu, nakaa chumba kimoja.
Okay. Alright.
Yeah.
Okay, na baba yeye alikuwa?
Babangu mimi ni mtu yeye yuko Mbeya.
Okay.
Yeah, sijawahi kuishi na babangu toka nizaliwe.
Okay.
Yes.
But mnajuana.
Tunajuana. Lakini mimi babangu nimekuja kumjua nikiwa na miaka 20 na yeye alikuwa hana muda na mimi hata hivyo.
Okay.
Yeah, hajawahi kunifikiria kwa chochote yani. Ni mtu ambaye hana muda na mimi. Ni mamangu tu ndiye ambaye alikuwa na muda na mimi, amenisomesha kwa shida, kila kitu kafanya yeye, lakini babangu hajawahi hata kusema labda nipige simu, niulizie mtoto au nitume hela madaftari ama nilipe school fees, hajawahi hata kidogo.
Okay. Okay.
Yeah.
Na je, babako na mamako like walikuwa kwenye ndoa au?
Ah, no. Kiukweli kabisa, naomba niongee ukweli, mimi mamangu mzazi kabisa aliyenizaa alifariki nikiwa na miaka 3. Aliniacha nikiwa na miaka 3. Kwa dada yake na mama na marehemu mamangu ambaye sasa ni mama yangu sasa sababu amenilea nikiwa mdogo, ndo alinichukua kwa sababu alikuwa anaishi Dar es Salaam kipindi hicho mimi nilikuwa niko Mbeya.
Mama yako, yes. Ndio.
Kwa alivyoona kule, sasa huyu akiwa huko Mbeya hakuna mtu atakayemwangalia, atakayemshughulikia, babake ndio hivyo hajulikani, haeleweki. Kwa mamangu yule akanichukua toka nikiwa na miaka 3 akanileta Dar es Salaam, ndo akawa anaishi na mimi.
Okay.
Toka kipindi hicho mpaka nilipokuja kujitegemea mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Hongera sana kwanza kwa mama mdogo ambaye ni mama.
Yeah, ndo mama sasa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo baba yeye alikuwa hajawahi kukutafuta mpaka ulipokuwa na miaka 20.
Hajawahi kunitafuta. Tena hiyo kunitafuta yenyewe na miaka 20 alinitafuta kupitia rafiki yake na mamangu huyu.
Ndo alimwambia kwamba mwanao yupo sijui ni nini, wakapeana namba za simu ndo akanitafuta. Ndo nilipokuja kwenda Mbeya ndo nilikutana naye.
Okay.
Yes.
Kwa before, lakini naye alikuwa anajua uwepo wako kwamba ana mtoto.
Ana mtoto.
Okay.
Yeah.
Na mlivyoonana the first time alisema nini?
Kwa sababu kipindi hicho na mimi nilikuwa bado na akili ya kitoto. Sio kwamba miaka 20 ndo tuseme ndo mtu mzima kabisa, no.
Yeah.
Nilifurahi kuonana naye lakini sio kivile kwamba na okay na mimi nina baba.
Yeah.
Yes. Lakini toka tulivyokutana hivyo hata familia yake yenyewe nafikiri yenyewe haikunipenda, watoto wake, sababu naye ana watoto watatu.
Okay.
Yes, ana mke wake. Kwa hiyo yani nilivyo hawakunipenda in short, kwa sababu labda walihisi sababu yule baba ana maisha yake, ana mali zake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo walihisi labda huyu amekuja kwa ajili ya kuchukua nini?
Mm. Mm.
Mali. Lakini mimi siko hivyo.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo mlivyokutangia mkutane sasa, je, alijirudi akaanza kuwa na mchango wowote kama baba au ndo ilikuwa tu ndo ni hivyo
Hajawahi. Hajawahi. Yeye ndo ananiomba mimi hela.
sasa hivi?
Na mimi sijawahi kumpa, nimempa mara mwisho nilikuwa Sri Lanka, nilimtumia shilingi 50,000. Nilimwambia sina hela kukupa kwa sababu ameona kidogo na maendeleo, anaanza kuleta shida, naumwa miguu.
Ndio.
Lakini mama yangu anaumwa na anahangaika, lakini hana tamaa ya kusema naomba hela. Lakini na mimi najua kabisa mamangu anaumwa, lazima nifanye nimsaidie.
Msaidie, yeah.
Lakini yeye kila siku ni kuomba hela, naumwa miguu, sijui pikipiki yangu imefanya nini, na mtu ana nyumba na anapangisha wapangaji. Nikamwambia mzee, wewe si umepangisha nyumba eh?
Mm.
Sasa kodi unapeleka wapi? Mimi angalau mimi naishi na mamangu, mamangu huko chumba kimoja.
Mm.
Si unaelewa?
Mm.
Alafu na mimi ndo najitafuta, nataka nifanye malengo, nifanye ninunue kiwanja, nijenge nyumba, nifanye nini, mamangu naye aishi sehemu nzuri. Sasa hizi nije nikusaidia wewe ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mm.
Siwezi.
Akasemaje?
Alikaa kimya, alikasirika, akakata simu. Na mimi sikumhangaika kumpigia.
Kwa okay. Kwa hiyo kwenye maisha yako yote hajawahi kulipa hata school fees au kununulia chochote, and then now umekuwa una kazi.
Hajawahi. No. Hajawahi.
Mm.
Hata naongea ukweli, hata leo hii hajasikiliza hii, hajawahi.
Kuna baadhi ya watu ambao labda wanaweza wakawa wanaosikiliza wakasema mzazi ni mzazi, hata kama kakosea, but then wewe itabidi usamehe because ni mzazi wako.
Yeah, ni kweli.
Okay? Do you feel like unahitaji kumsamehe na uanze kumsupport yeye financially kama anakuomba?
Hilo siwezi kulijibu kwa ndani yao.
Mm. Because bado you are emotional, bado una maumivu.
Yeah. Yeah.
Okay. Na mama yeye ukimwambia sasa hivi like labda baba ananiomba hela hivi na hivi na hivi, yeye anakuwaga anakupa ushauri gani?
Mama ni mtetezi mkubwa sana wa yule baba.
Anasema mm,
Mtetezi mkubwa sana. Naambia mama, hapana, niache kwanza.
mm, mm,
Wewe ndio umehaso na mimi. Umehangaika na mimi, umefanya kazi ya kuuza chakula. Mimi mama kanisomesha kazi ya kuuza chakula na mpaka leo mamangu mimi anauza chakula.
okay.
Mpaka leo anauza chakula. Na ndo kazi alionisomeshea. Ana mikopo, anakopa, ili tu mimi niende shule nzuri nifanye vizuri.
Mm, okay.
Kwa hiyo ndo kahangaika na mimi.
Okay. Na mpo wangapi kwa mama? Ukiachana na kwamba wewe ni mama mdogo.
Peke yangu.
Kwa hiyo naye mama mdogo hakuwahi ana mtoto.
Mamangu ana mtoto wake pia.
Kwa hiyo mpo kama wawili.
Yeah. Kama wawili ya.
Okay, ni wa kike pia au?
Ni wa kike na ana maisha yake na ana watoto.
Alright. Kwa hiyo ndio wa kwanza au yeye ndo huyo mwingine ndio wa kwanza?
Kwa yeye mama ni wa kwanza.
Ah, okay.
Mimi kwa upande wa mdogo wake mimi ndo wa kwanza pia.
Ndio wa kwanza.
Yeah.
Okay. Alright. Na umeongelea kwenye shule, yeye ndo kakusomesha, aliuza chakula mpaka kupata ada and what not. Twende kwenye background yako ya education wise.
Okay.
Ulisoma wapi na ulifikia mwisho wapi, ulisomea nini na nini?
Okay, shule ya msingi nilisoma Mbuyuni hapo primary.
Okay.
Darasa la kwanza mpaka la saba.
Mm.
Sekondari nimesoma Green Acres.
Okay.
Ya Mwenyezi Mungu akajalia nikafaulu. Nilifaulu kwenda sekondari, lakini ile shule ambayo nilipata ilikuwa ni mbali sana. Kwa mamangu akasema kwa sababu mwanangu umefanya vizuri, ngoja basi nikutafutie shule nzuri, ndo akanipeleka Green Acres.
Okay. Mm. Ah, okay.
Ya, nikasoma pale Green Acres nikamaliza, nikasoma chuo.
Mm. Chuo gani?
Kabla ya hapo nimesoma UDSM, lakini tunajua ukishamaliza kazi zinakuwa ngumu.
Okay.
Kwa nikaanza kutafuta kazi za hoteli.
Mm. Ulisomea nini?
Marketing.
Marketing.
Yes.
Okay. Kwa hiyo kazi na hiyo ilikuwa mwaka gani?
Uf. Se, kipindi kirefu.
Kipindi kirefu sana.
We, sikumbuki.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo after umegraduate, that's when ukaanza kutafuta kazi.
Yeah.
Because ugumu wa kazi ukaenda kwenye Hoteli.
Yeah, kwenye mambo ya hoteli.
Okay, hoteli. Kazi yako ya kwanza ambayo ilikuwa kwenye mambo ya hoteli ilikuwa wapi?
Ilikuwa ni hapa Msasani.
Okay.
Kuna restaurant moja inaitwa Arizona.
Okay.
Ilikuwa ni ya Mpakistani. Ndio nilikuwa nafanya pale.
Okay.
Nilifanya kama service.
Alright.
Yeah.
Okay.
Kwa nimefanya pale ilikuwa ni 2000 na ngapi hapo kama nakumbuka 2010.
Okay.
Yes, 2010.
Mm.
Yes. Kitu kama hicho.
From there, okay, ukafanya kwa muda gani?
Nilifanya pale kwa muda miezi 6, kwa hiyo akaja akaifunga yeye mwenyewe kwa sababu bosi kidogo alikuwa ni mtu mnywaji sana, kwa akaja akaifilisi.
Alright.
Alivyoifilisi mwenyewe.